Mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika masaa haya ya mchana tunapoanza mikutano hii ya uamsho kwa njia ya masomo ya unabii, ninakusihi Roho wako Mtakatifu aliyevuvia watakatifu wako maneno yako ambayo tunakwenda kujifunza, akajae kwa wingi katikati yetu, akanishike kinywa changu na fahamu zangu, nikazungumze na kufundisha yanayotoka kwako, lakini akashike na kukamata fahamu za wanaonisikiliza, ili Bwana wakapate uelewa sahihi wa mafundisho haya. Lakini Ibilisi atajitahidi kwa namna kadha wa kadha kuhakikisha watu hawahudhurii, kuhakikisha mikutano ifanikiwe. Tunakusihi kwa neema yako, shikilia, shikilia pepo ambazo Ibilisi atavumisha, ili Bwana mikutano hii ipate kufikia lengo lake. Asante kwa sababu katika juma hili Bwana pia mambo makuu yatadhihirika katikati ya juma hili, kwa sababu tutakuletea haja za mioyo yetu, tutakuja na maombi. Wewe Bwana utasikia na kutenda, kwa sababu unasema watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapokuja mbele zako na kutubu, Bwana wewe unasema utaponya taifa lao, utaponya familia zao, utaponya maisha yao. Na hivyo ninakusihi katikati ya juma hili mambo makubwa yakaonekane kama fadhila na neema zitokazo mbinguni kwa watoto wako tunaokuja kukuabudu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Somo letu la kwanza kabisa nimelipatia kichwa kinachosema saa ya hukumu imekuja, kwenye mabano hukumu ya upelelezi. Saa ya hukumu imekuja, kwenye mabano hukumu ya nini? Ya upelelezi. Wangapi wameshawahi kusikia neno hilo, hukumu ya upelelezi? Neno hilo ni familia sana, ni neno ambalo linafahamika katikati ya mikusanyiko ya Waadventista wa Sabato, lakini wengine hawajawahi kulisikia kabisa kwa sababu ya ugeni wa imani. Lakini wengine wanalijua tu, lakini hawajui hiyo hukumu ya upelelezi ni nini hasa, nini kinafanyika katika hiyo hukumu ya upelelezi. Je, tunaweza kuishije wakati wa hukumu ya upelelezi? Katika wiki nzima hii tutajaribu kuangalia historia ya mpango wa ukombozi kama inavyofunuliwa na Biblia na huduma za patakatifu. Nimetengeneza chati hii ambayo itakusaidia kuelewa kitu gani tutajifunza wiki nzima. Chati yangu inaanzia mwaka 1884, 1880 ni 1844, ni typing error. Chati yangu inaanzia mwaka 1844 na inakwenda mpaka nchi mpya. Kama unaangalia vizuri utaona nimeiwekea matukio. Utaona kati ya mwaka 1844 mpaka kutungwa kwa sheria ya Jumapili kule Marekani, chini nimeandika hukumu ya wafu na nimeweka katikati hapo matukio makubwa mawili. Kumbuka kwanza, baada ya mwaka 1844 hatuna tena unabii unaoeleza wakati. Hatuna tena unabii unaoeleza nini? Kwamba baada ya unabii wa miaka 2300 hakuna tena unabii mwingine unaoeleza wakati zaidi ya unabii huo. Na hivyo asije akatokea mtu akasema ana unabii wa kutaja muda ya kwamba mwaka 2017 kitatokea kitu fulani, 2020 jambo fulani litatokea, alafu Yesu atarudi mwaka 2000 labda na 30. Roho ya unabii na Biblia vinathibitisha ya kwamba hakuna unabii wa muda baada ya mwaka 1840. Na wako watu katikati yetu ama katikati ya Waadventista wa Sabato wanaamini kuna muda ama wanatumia mafungu ya Ufunuo sura ya 13 yanayoeleza ya kwamba mpinga Kristo atatesa watakatifu kwa miezi 42, wakiichukua ile miezi 42 na kuiweka mbele Na kuachana na tafsiri ya kawaida ambayo inaziweka zile siku 1260 nyuma. Na hivyo anasema kipindi hicho ndicho mpinga Kristo atakachotawala jeraha la mauti itakapopona. Sio kweli, kwa sababu roho ya unabii na Biblia imesisitiza mara kwa mara hakuna tena unabii wa muda baada ya mwaka 1840. Na kwa hiyo matukio kama yanavyoelezwa katika Biblia na roho nabii yanatuambia kuna matukio makubwa kadhaa, ya kwamba baada ya mwaka 1844 tukio kubwa linalokuja ni, nimeandika hapo, uamsho. Uamsho nini? Sema uamsho bandia. Uamsho bandia utatokea miongoni, tutaangalia hili somo vizuri. In fact ni somo la kesho. Tutaangalia vizuri. Litatokea miongoni mwa baadhi ya Wakristo ambao wamekataa sheria na kanuni za Mungu, lakini bado wanaitwa Wakristo. Na lengo la uamsho bandia, shetani anajua mvua ya masika inakuja kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo ataamsha vuguvugu bandia miongoni mwa wale waliokataa sabato ya Bwana ili wajione wako salama. Na uamsho huo bandia utapelekea umoja wa makanisa. Umoja huo wa makanisa ambao utakuwa na nguvu kutokana na uamsho bandia, mjumbe wa Mungu anatueleza utakuwa ni muungano wa pande tatu. Uprotestanti, yaani Wakristo wasio Wakatoliki, alafu Wakatoliki wenyewe pamoja na umizimu. Sasa lakini anasema muungano utaonekana kuwa ni wa pande mbili kwa nje, kati ya Waprotestanti na Wakatoliki, lakini kwa ndani hasa ni muungano wa pande tatu na umizimu. Kesho tutaiangalia hii vizuri. Na anasema huo umoja sasa wa makanisa utapelekea Wakristo kuanza kupush serikali, hasa kwanza kule Marekani, na kupelekea utengenezaji wa sheria ya Jumapili wapi? Marekani. Hilo Marekani akishapitisha sheria ya Jumapili litatuletea sanamu ya mnyama. Yaani Marekani akishapitisha sheria ya Jumapili atakuwa ametengeneza sanamu ya mnyama. Nitaeleza vizuri katika masomo ya mbele. Na alafu baada ya sanamu ya mnyama kutakuwa na mvua ya masika bandia tena miongoni mwa Wakristo waliokataa kweli. Kama sasa hivi unaona miujiza kati ya manabii wa uongo, nakwambia subiri, bado haujaona. Tutajifunza tutakapofika katika siku hiyo. Mambo makubwa na ya ajabu yatatendeka kati ya watu waliokataa sabato ya Bwana, hata wateule. Ndio maana Biblia inasema yumkini hata kina nani, na itakuwa ngumu sana kutofautisha kati ya miujiza ya kweli na ya uongo. Kwa hiyo intensity ya miujiza itaongezeka katika mvua hiyo ya masika bandia kati ya wale waliokataa sabato ya Bwana. Lakini pia wakati huo ndipo shetani atakapokuja katika umbile la Kristo. Biblia na Roho Nabii zinafundisha pambano litaendelea kuwa kali. Shetani ataona anaenda kushindwa vita hii, na hivyo ataigiza kana kwamba Kristo amerudi. Kwa hiyo ataigiza tukio la kuja kwa Yesu, na hilo litatokea wakati wa mvua ya masika bandia. Juu utaona nimeandika Kristo katika patakatifu sana kuanzia mwaka 1844. Leo tutaangalia hilo vizuri. Kristo ameingia katika patakatifu sana, na hivyo ataendelea mpaka wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Wapendwa, matukio hayo ama mvua hiyo ya masika bandia, kuongezeka kwa miujiza jumlisha shetani kuja katika umbile la Kristo, vitapelekea dunia nzima kuongolewa na dunia nzima kukubali sheria ya nini? Ya Jumapili. Alafu kutakuwa na muda mfupi wa rehema kwa walimwengu, kwa sababu baada ya sheria tu ya Jumapili Marekani, pepeto na kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu kutaanza, na wanaotiwa muhuri wanapewa mvua ya masika, wanatangaza kazi ya mwisho ya Mungu ya Injili katika kufunga kazi, na kazi hiyo itafungwa kwa mlango wa rehema kufungwa na Kristo kuondoka katika patakatifu. Na baada ya hapo itafuatia mapigo 7 yatakayofuatana na marejeo ya Yesu, alafu kutakuja miaka 1000 milenia, na baada ya hapo dunia mpya na nchi mpya. Hilo ndilo tunalolifahamu. Tuna ratiba ya matukio, hatuna tarehe. Hatujui tukio hili lilianza tarehe ngapi, hili litakuwa tarehe ngapi, ila tunajua tukio hili litafuatia tukio hili, litafuatia na tukio. Kwa hiyo wiki nzima tutacheza na hii chati kufafanua masomo mbalimbali kulingana na ratiba ambayo Mungu ameiweka. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza mpaka la 3, Biblia inasema, Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda toka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu kwa wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu aliye wapi? Juu ya vipaji vya nyuso. Biblia inatuonyesha tukio la kipekee sana. Biblia inatuonyesha wakati malaika wakiwa tayari kuachia pepo nne. Pepo, wapendwa, huwakilisha machafuko, matukio mabaya, civil unrest, hali ya kutokuwa na amani, kuondoka kwa uhuru wa dini, matukio mabaya. Na Biblia inatuonyesha malaika wako tayari kuachia pepo, wako tayari kuachia matukio hayo yaanze kuingia ulimwenguni. Lakini ghafla, kabla hawajaachia, Mungu anatuma malaika mwingine, anawapigia kelele, anasema, e malaika, e malaika, msiachie pepo, maana kazi ya kuwatia muhuri watu wa Mungu bado haijakamilika. Unasema unamaanisha nini mtumishi? Sikiliza, wakati wa kuachia pepo umefika, lakini Mungu anaangalia watu wake, anaona watu wake hawako tayari kutiwa muhuri, anaona hatuko tayari. Wakati wa kuachia pepo umefika, wakati wa kufunga historia ya dunia huu umefika, na malaika wanalijua hilo, wakawa tayari wanaanza kuachia pepo. Lakini Mungu akaangalia Ubungo hili, lakini Mungu akaangalia Tanzania, akaangalia kanisa lake duniani, anaona watoto wake hawako tayari kutiwa muhuri, anaona watoto wake wengi watakataliwa, na hivyo anawaambia malaika, msiachie kwanza, msiachie, watoto wangu bado hawajawa tayari, tuwapatie muda kidogo ili wawe tayari kwa ajili ya kazi ya kutiwa nini? Mihuri. Wapendwa, hatuko tayari bado, maisha yetu hayajaakisi Ukristo halisi. Bado katika maisha yetu mambo mbalimbali tunayofanya, tunayo starehe tunazozipenda, maneno tunayoongea, kazi tunazofanya, nyingi hazina utukufu kwa Kristo, na hivyo kutufanya tuendelee kuchelewa, kutokuwa tayari. Lakini leo nitakuonyesha historia mpango wa ukombozi ya kwamba malaika hawataendelea kushikilia hizi pepo. We need to get ready. Tunahitajika kuwa tayari, maana muda si mrefu malaika wataachia pepo. Nataka nikwambie kila kitu kipo tayari isipokuwa sisi tu. Luka 21:25 mpaka 28. Yesu anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Nataka nikwambie unabii wote huo ulioandikwa hapo umetimia. Tumesha tukio la jua kutiwa giza limeshatukia, mwezi kuwa kama damu limeshatukia, nyota kuanguka kutoka mbinguni, tukio hilo limeshatukia. Dhiki ya mataifa, kila kona tunapogeuka tunatazama, tunaona dhiki ya mataifa, hali ya kutokuwa na amani, lakini pia majanga ya asili, mvumo wa bahari na misukosuko, yote haya yanatimia. Kila kitu kiko tayari. Yesu anatuambia nini? Atuambia mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu u. Yesu anatuambia matukio yanapotokea, jueni, yawe kama ni signal, yawe kama ni kengele, kama alarm ya kuwajulisha ya kwamba wakati wa kumaliza mpango wa ukombozi, wakati wa Kristo kumaliza kazi yake kuu ya ukombozi imekaribia sana, na hivyo watu wake tunatakiwa tuwe tayari. Haleluya! Nataka nikuambie, Ellen White andika katika Gospel Worker ukurasa wa 323, tunaukaribia wakati ambao zaidi ya wakati mwingine wowote uliopita tangu kuwako kwa ulimwengu huu utataka kujitoa wakfu kikamilifu kwa kila mmoja aliyepata kulitaja jina lake Kristo, kwamba kujitoa wakfu, kila mmoja anapaswa kujitoa wakfu kikamilifu. Anaandika katika Testimony to the Churches, ile volume ya 4 ukurasa wa 251, endapo waumini wa ile kweli hawategemezwi imani yao katika siku hizi za amani Linganifu. Ni kitu gani basi kitakachowainua juu wakati ule wa jaribio kuu? Na in fact anaposema jaribio kuu anamaanisha sheria ya Jumapili. Utakapokuja na amri kutangazwa dhidi ya wale ambao watakataa kuiabudu sanamu ya mnyama wala kuipokea alama yake juu ya nyuso zao au katika mikono yao. Kipindi hicho cha kutisha hakiko mbali. Badala ya kuwa dhaifu na kusitasita, watu wa Mungu wangekuwa wanakusanya kitu gani? Wanakusanya nguvu zao na ujasiri kwa ajili ya wakati gani? Wapendwa, tunahitaji kuwa tayari. Wakati huu wa amani ndio wakati wa kutafuta utakatifu. Wakati huu wa amani ndio wakati wa kutafuta kupatana na mapenzi ya Bwana. Wakati huu ambapo tunaendelea kuwa na uhuru wa dini ndio wakati wa kukusanya nguvu kwa wakati ule unaokuja. Maana mjumbe wa Mungu anasema ikiwa hatuwezi kusimama wakati huu wa amani, ni kitu gani kitatuwezesha kusimama wakati amani itakapotoweka? Ellen anaandika katika Testimony volume ya 9 ya kwamba mawakala wa uovu wanayeunganisha majeshi yao na kuyaimarisha wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wetu, na mabadiliko yale ya mwisho yatakuwa ni ya namna gani? Ya namna gani wapendwa? Ni ya taratibu taratibu, rapid one, tukio baada ya tukio, tukio baada ya tukio. Kwa hivyo tunavyoanza kuona matukio haya katika mfululizo, tusidhani ya kwamba kuna muda mrefu. Ellen White anasema mabadiliko yatakuwa ya haraka haraka haraka. Katika Biblia kitabu cha Warumi 12, 11, 14, Biblia inasema naam, tukiujua wakati. Tukiujua nini? Ni muhimu wacha Mungu waujue wakati. Mwambie jirani yako, ni muhimu kuufahamu wakati. Ni muhimu sana kuujua wakati tunaoishi. Biblia inasema kwamba saa ya kuamka katika usingizi imefanya nini? Imefanya nini wapendwa? Saa ya kuamka katika usingizi imefanya nini? Imekwisha kuwadia. Sio tena muda wa kulala wapendwa, kwa maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kufanya nini? Tulipoanza kuamini. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyosikiwa. Na mchana twende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa. Biblia inapiga kelele, Roho Nabii inapiga kelele ya kwamba muda umeenda sana. Na muda huu wapendwa, ni muda ambapo watu wa Mungu tunapaswa tuwe wakamilifu kama Kristo ama kama Baba alivyo mkamilifu. Kristo anasema katika Mathayo 5:48, basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nani? Nisikilize vizuri. Kuna tofauti kati ya mkamilifu na mtakatifu. Wangapi wanaelewa tofauti ya mkamilifu na mtakatifu? Oh, hamuelewi. Sasa mtakatifu ni nani? Mtakatifu wale watu wote wanaoitwa jamii ya Mungu, wao ni watakatifu. Haleluya. Yaani hapo wote sisi ni kina nani? Watakatifu. Ndio maana utamsikia Paulo, fanyeni changizo kwa ajili ya watakatifu wa Yerusalemu, fanyeni changizo kwa ajili ya watakatifu wa wapi, akizungumzia jumuiya ya Wakristo. Kwa hiyo jumuiya ya Wakristo, wale waamini Kristo ni kina nani? Lakini je, watakatifu ni wakamilifu? Ukamilifu, mtu ambaye ni mkamilifu ni mtu ambaye ni sinless, mtu asiyetenda nini? Angapi anaanza kunielewa? Sasa Yesu anasema tutakuwa wakamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo nani? Yesu anasema tunatakiwa tufike hatua dhambi ikawe historia katika maisha yetu. Haleluya. Ni jambo ambalo wengi wanalitazama kwa ugumu, lakini nataka nikuambie inawezekana, na Kristo ameshafanya kila kitu kuhakikisha inawezekana Kuwa mkamilifu, maana kama asingekuwa amefanya asingetoa ahadi ya kwamba tunaweza kukaa tukawa wakamilifu. Haleluya! Tunaweza tukaishinda dhambi. Anaeleza hili vizuri katika Desire of Ages ukurasa 311. Wazo bora la Mungu ambalo nalo kwa ajili ya watoto wake ni la juu sana kuliko upeo wote unaweza kufikiwa na fikira za juu kabisa za kibinadamu. Akanukuu Mathayo 5:48, anasema amri hii ni ahadi, yani kuwa takatifu kama Baba alivyo mbinguni mtakatifu. Mpango wa ukombozi unazingatia tani siku zote Kristo humtenga mtu yule aliyetubu mbali na nini? Kwa hiyo pendo, mpango wa ukombozi, lengo kuu la mpango wa ukombozi ni nini? Ni kutufanya tuwe wakamilifu kama Mungu alivyo nani? Kwa hiyo Kristo kitu kikubwa anachokifanya sasa hivi mbinguni ni kunisaidia mimi, ni kukusaidia wewe ufike hapo, kwa sababu usipofika hapo, tutaona leo utakatiliwa mbali. Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachoingia wapi? Biblia inapotuambia kwamba Kristo yuko mbinguni anatuandalia makao, unatakiwa uelewe kwamba Kristo kule mbinguni sio anajenga magorofa, kwamba kwa zaidi ya miaka 2000 anautengeneza tu mji mpya. Dunia hii iliumbwa kwa siku ngapi? Siku ngapi? Siku sita. Ya saba alitakasa tu, siku sita halisi akaitengeneza. Sasa tena kwa kutamka tu, unafikiri hawezi kusema mji wa Yerusalemu mpya tokea na ukatokea? Kristo anapoandaa makao ananiandaa mimi, anakuandaa wewe ili akufikishe katika hatua ya kuto kutenda dhambi. Na baadaye katika mpango wa ukombozi tutaona hatua hiyo ni lazima watu wa Mungu wote wanaoenda kupigwa muhuri, watakaosimama wakati wa dhiki kuu, watakuwa wameifikia. Haleluya! Narudia tena, hatua ya kuto kutenda dhambi kabisa, wale wote watakao kwenda kutiwa muhuri, watakaobaki kuwa hai wakati wa dhiki kuu, kwa neema ya Yesu Kristo watakuwa wameifikia hiyo hatua. Haleluya! Sasa Roho Nabii inatuambia lengo kuu la mpango wa ukombozi ni kutufikisha katika hatua hiyo. Sasa mpango wa ukombozi ni kitu gani? Wengi tuna idea ya mpango wa ukombozi. Wengi ukiwaambia mpango wa ukombozi ni nini, anakuambia mpango wa ukombozi ni Kristo kufa msalabani, na alivyosema imekwisha, ikawa imekwisha. Wengi wana hiyo general idea ama ufahamu huo wa juu. Mpango wa ukombozi ni nini hasa? Ili kulielewa hili, Kristo ama Mungu akaanzisha mfumo wa huduma za hekaluni katika Israeli ya kale ili kuwasaidia kuelewa mpango wa ukombozi, kwa sababu mpango wa ukombozi kazi yake ni kuwafikisha watu katika hatua ya kuto kutenda dhambi kabisa, ili waweze kukaa na Mungu aliye nani? Mkamilifu. Sasa jangwani Musa aliagizwa atengeneze hekalu ambalo lilikuwa lina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza iliitwaje? Nimesikia mtu mmoja anasema patakatifu, mwingine anasema patakatifu, patakatifu. Haya, hizo tuseme mbili, lakini ya kwanza kabisa kabla ya patakatifu na patakatifu patakatifu ilikuwa inaitwaje? Ua wa nini? Wa nje. Kuna mtu nimemwona amesema ua wa nje. Safi kabisa. Kwa katika huduma ya jangwani ama huduma za hekaluni ilikuwa inahusisha sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ua wa nje, sehemu ya pili ni patakatifu, na sehemu ya tatu ni patakatifu pa patakatifu. Mpango wa ukombozi ama ratiba ya dunia imespani ama imeanzia kuanzia ua wa nje na itahitimishwa patakatifu pa patakatifu. Narudia tena, mpango wa ukombozi ama ratiba ya dunia hii imeanza ua wa nje na itahitimishwa patakatifu pa pataka. Namaanisha kwamba ukitaka kujua uko karibu kiasi gani na mwisho, jifunze mpango huu wa ukombozi, kwa sababu katika mpango wa ukombozi Mungu ameweka ratiba ya ukombozi wa dunia hii. Sasa tuangalie, je, maneno hayo ni biblical? Je, yapo katika Biblia?
Ellen White anasemaje kwanza katika kitabu cha Great Controversy ama jina lingine kinachoitwa ni Ushindi wa Upendo wa Mungu, katika ukurasa wa 304, mjumbe wa Mungu anaandika hivi: somo hili la patakatifu, the sanctuary, ambayo leo ndio tutajikita sana, na hukumu ya upelelezi pamoja na hilo, inapaswa kueleweka wazi kwa watu wa Mungu. Inapaswa kueleweka kwa namna gani? Inapaswa kueleweka kwa namna gani? Kueleweka wazi kwa watu wa Mungu. Wote wanahitaji kujua mahali alipo, yani Kristo, na kazi anayoifanya kuhani wao mkuu Yesu Kristo. Vinginevyo nini? Itakuwa haiwezekani kwao kuitumia imani yao ambayo ni ya muhimu sana katika wakati huu, au kukalia nafasi ile ambayo Mungu amekusudia wafanye nini. Kwa Ellen White anatuambia ni muhimu sana watu wa Mungu waelewe somo hili la patakatifu na hukumu ya upelelezi ama investigative judgment. La si hivyo itakuwa kwao ngumu sana kuelewa kuhani wao walipo na nini wanapaswa kufanya iwasaidie katika imani yao. Na hivyo tutaangalia kwa undani mpango huu wa ukombozi ama somo hili la sanctuary na investigative judgment. Sasa tuangalie maneno haya katika Biblia, maana wengi ama wapinzani wengi wa neno la Mungu wanaona huu somo la hukumu ya upelelezi na sanctuary ni kama mabunifu ya Waadventista wa Sabato, ya kwamba somo hilo halipo katika Biblia. Na hivyo tutaangalia vizuri ya kwamba sehemu hizi tatu, je, Biblia inazitaja? Katika Ezekiel 44 fungu la 19 Biblia inasema, napo akielezea kuhani, nao watakapotoka kuingia ua wa nje, yani ua wa nje wa watu, ndipo watakapoyavua mavazi yao waliovaa katika huduma yao. Yani kuhani akishaingia humu ndani anatoka katika ua wa nje, hafu ndo anavua mavazi yake. Na katika ua wa nje kulikuwa na sehemu ya kutolea kafara, lakini pia kulikuwa na bibirika la kunawia ama kutawadha. Sehemu ya pili na ya tatu, Kutoka 26:33, nawe tundika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia, na ile pazia itawagawanyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu. Sasa ukiingia katika jengo, jengo ndio limegawanyika sehemu mbili, patakatifu na patakatifu. Kwa hiyo huduma yote ya ukombozi wa mwanadamu ilifundishwa na Mungu katika huduma za hekaluni kwa taifa la Israeli. Na huduma hiyo ilifanyikaje? Ngoja nikuonyeshe namna ilivyofanyika katika taifa la Israeli, halafu nikuonyeshe sasa ama namna ambavyo imekusudiwa ama mpango wa ukombozi na ratiba ya dunia katika huduma hiyo ya ukombozi. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4 fungu la 27 mpaka 31, Biblia inatoa utaratibu wa huduma zilizoanza kufanyika ua wa nje. Sasa kwa sababu nina masomo mafungu mengi ya kusoma, mengine nitakuwa nina luka. Kwa hiyo andika hilo, utalisoma katika Mambo ya Lawi 4:27 mpaka 31. Nini kilikuwa kinafanyika? Mdhambi anapotenda dhambi akajulishwa dhambi yake, alikuwa anakwenda kwa kuhani na kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, inategemea na cheo cha mtu, inategemea na dhambi aliyoifanya. Akifika pale anaungama dhambi zake, huku mikono yake akiwa ameweka juu ya mnyama yule, na mnyama yule alipaswa kuwa mkamilifu, yani asiye kilema, kwa sababu Kristo ni mkamilifu. Na hivyo anaungama makosa yake yote ile. Tendo lile liliashiria kuhamisha dhambi kutoka kwa mdhambi kwenda kwa ile kafara. Anapomaliza kuungama, yeye mwenyewe alikuwa anamchinja ama anachinja ile kafara. Akishachinja, kuhani anaichukua kafara, anaiandaa kwa ajili ya kuitoa kafara katika madhabahu ile iliyopatikana katika ua wa nje. Katika ua wa nini? Kwa pale ndipo alikuwa anateketeza. Akishamaliza, sehemu fulani ya damu ilikuwa inachukuliwa, na ikishachukuliwa sehemu ile ya damu, akishamaliza baadhi ya damu zilikuwa zinachukuliwa, anaingia katika patakatifu. Anaingia wapi?
Anaingia wapi? Akishaingia katika patakatifu, nini kinafanyika? Katika patakatifu kulikuwa na fanicha zifuatazo. Moja, kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho. Sema meza ya mikate ya uonyesho. Pili, kulikuwa na kinara cha taa saba. Sema kinara cha taa saba. Halafu kuelekea katika chumba kingine kulikuwa na madhabahu ya kufukizia uvumba. Sema madhabahu ya kufukizia uvumba. Kwa kuhani alikuwa akiingia, anaingia na baadhi ya damu, anainyunyiza katika pembe za madhabahu ile, na nyingine anainyunyiza katika pazia. Tendo lilimaanisha nini? Ya kwamba mdhambi anahamisha dhambi zake, anaziweka katika mnyama. Mnyama ambaye uhai upo katika damu, damu yake ile ambayo sasa inakuwa imechukua hatia yule mtu, ina dhambi, ilikuwa inapelekwa katika madhabahu mbele katika patakatifu, na nyingine inanyunyizwa katika pazia. Kwa nini kunyunyizwa katika pazia? Maana yake ilikuwa inawekwa katika kumbukumbu. Mtu yule alikuwa amesamehewa dhambi, lakini dhambi yake ilikuwa haijafutwa. Narudia tena, mtu yule alikuwa anasamehewa dhambi muda ule ule, lakini dhambi yake inakuwa haijafutwa, inapelekwa kuwekwa hekaluni. Wangapi wananielewa? Narudia tena, ni muhimu mno uelewe hili, maana litakusaidia huko mbele inapoelekea. Mdhambi anatubu dhambi, dhambi inahamia kwa mnyama, uhai u katika damu. Kwa hiyo dhambi inaingia katika damu, ile damu inachukuliwa ambayo inabeba dhambi za yule mtu, halafu inakwenda kunyunyizwa katika pazia, katika patakatifu. Kwa hiyo kumbukumbu ya dhambi inabaki katika hekalu, ila yule mtu anaondoka akiwa huru, amesamehewa nini? Wangapi wamenielewa? Asante. Na hivyo hilo lilikuwa linafanyika kila siku. Kwa mtu anapotenda dhambi linafanyika hilo jambo. Kwa hiyo watu walikuwa wanasamehewa dhambi, wanasamehewa dhambi, ila dhambi zao zinabaki katika kumbukumbu. Wapi? Wapi wapendwa? Hekaluni. Sasa dhambi haziwezi kubaki muda wote hekaluni. Mungu alikuwa ameweka siku moja katika mwaka. Siku hiyo dhambi zilikuwa zinaondolewa hekaluni na kuteketezwa. Na siku hiyo ilikuwa inaitwa siku ya kutakasa pataka. Ilikuwa ni siku moja kwa mwaka, siku kuu ya upatanisho. Na siku hiyo imeelezwa vizuri katika Mambo ya Walawi sura ya 16. Sina muda wa kusoma yote, andika, utasoma utaratibu wote wa siku hiyo uliofanyika. Lakini pia katika sehemu ya mwisho ya Mambo ya Walawi 23 kuna taratibu ama kuna majukumu ya watu waliopewa kufanywa katika siku hiyo ya upatanisho. Siku hiyo ilikuwa ina nini? Siku hiyo wapendwa, kwanza kuhani alitakiwa afanye upatanisho kwa ajili yake yeye na familia yake. Kwa kuhani alikuwa anakuja na ng'ombe akimsihi Mungu amtakase yeye pamoja na familia yake. Akishamaliza hilo zoezi, anakuja kufanya upatanisho kwa ajili ya Israeli. Kumbuka siku hiyo Israeli yote inakusanyika, taifa zima linakusanyika kuzunguka hekalu. Akishamaliza upatanisho kwa ajili ya Israeli, nini kinatokea? Anachukuliwa mbuzi mmoja, anatolewa kafara kwa ajili ya taifa, halafu damu yake inanyunyizwa katika hekalu, katika pazia. Ikishanyunyizwa, upatanisho unapokamilika, kuhani anaondoa lile pazia na anaweka pazia jipya. Sasa ili asife, alikuwa anatakiwa aende na uvumba mwingi sana katika patakatifu, ili umzuie asionane na utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anakaa katika kiti cha rehema mahali patakatifu pa patakatifu, na alikuwa anaonekana katika nuru ambayo wenzetu Waebrania wanaita Shekinah glory. Na hivyo alipaswa kuweka uvumba mwingi ili asionane na Mungu, kwa sababu angekufa. Na hivyo anapoondoa lile pazia, ndio kufuta kumbukumbu, ndio kufuta nini? Alafu anaweka pazia jipya na anatoka akiwa amemaliza hiyo huduma. Nini kinatokea kwa watu ambao watakuwa hawajatubu dhambi kuhani anapotoka? Hakuna anayejua, kwa sababu wote wanakuwa hapa. Kwa kila mtu anapambana na hali yake na Mungu. Sasa kitu gani kitaonyesha nani ametubu dhambi na nani hajatubu dhambi? Kuhani anapotoka hekaluni Na ikiwa yuko mtu hajafanya maungamo mpaka kuhani anatoka, alikuwa anakatiliwa mbali na watu wa Mungu, yaani alikuwa anakufa pale pale. Kwa siku hiyo wapendwa, ilikuwa ni very serious day kwa Wayahudi. Maana mtu anaweza akatoka nyumbani akiwa mzima, lakini asirudi nyumbani kwake. Hivi mnanielewa vizuri? Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa mtu kufia huko huko ikiwa hatajitakasa dhambi zake zote mpaka kuhani anapotoka katika patakatifu pa pataka. Maana yake nini? Maana yake anavyotoka, rehema ilikuwa inafanywa nini? Mlango wa rehema unafanya nini? Si elewa vizuri hiyo type, itakusaidia kuelewa utimilizwaji wake. Na hivyo anapotoka, dhambi za taifa zima zilizotubiwa mwaka mzima na kumbukumbu yake, kuna mbuzi mmoja aliitwa mbuzi wa Azazeli, alikuwa anakwenda dhambi zote hizo anaziungama mbele za yule mbuzi, na yule mbuzi anabebeshwa dhambi za taifa zima, halafu anaachiliwa, anaenda kutokomea polini na dhambi za watu wote wa Mungu. Na hivyo Mungu tena taifa linaanza upya bila dhambi, likiwa takatifu na watu wote wakiwa watakatifu. Haleluya! Ni mpango mzuri, mpango mbaya? Kwa hiyo Mungu akatengeneza utaratibu huo kumfundisha mwanadamu mpango wa ukombozi. Na nimesha kusomea nukuu hii. Ellen White anasisitiza uelewa mzuri wa somo hilo utakusaidia kunufaika na huduma inayoendelea na Kristo msalabani. Sasa swali la msingi, mpango wa ukombozi ulianza lini? Biblia inatuambia mpango wa ukombozi unaanzia katika ua wa nje kwa kafara. Biblia yetu inatuambia wakati Mungu anaumba dunia alimwambia mwanadamu katika Mwanzo 2:17 asile matunda ya mti wa katikati, kwa sababu akila atafanya nini? Nauliza swali, Adamu na Hawa walivyokula matunda siku hiyo walikufa? Kwa nini hawakufa? Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu mwanakondoo alichinjwa tangu kuwekwa kwa msingi ya nini? Maana yake ya kwamba Mungu aliona ya kwamba wanadamu watatenda dhambi, na kwamba wakishatenda dhambi akaandaa mpango wa kuwaokoa ikiwa wataingia katika nini? Haleluya! Na hivyo siku hiyo Mungu akaintroduce ama akaingiza mfumo wa kafara, na mnaelewa ya kwamba siku hiyo Mungu akatengeneza kafara ile mwenyewe, akamfundisha Adamu mpango wa ukombozi, ya kwamba sasa dhambi zenu mtakuwa mnazihamisha kwa wanyama na wanyama wanakufa sehemu yenu. Na hivyo mpango wa ukombozi ukaanza kufanya kazi. Ulikuwa umepangwa kabla, lakini ukaanza kazi rasmi baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu akaanza huduma katika ua wa nje, kuzikubali zile kafara, kafara ambazo zilikuwa zinaashiria kafara kuu ambayo Kristo atakuja kuifanya. Kwa huduma zikaanza katika ua wa nje. Katika kitabu cha Yohana 1:29 Biblia inatuambia ya kwamba Kristo ndiye aliyekuwa mwanakondoo ama ndiye utimilizaji wa zile kafara zote zilizofanyika katika kipindi cha Agano la Kale. Biblia inasema siku ya pili yake akamwona Yesu akija kwake akisema, tazama nani? Tazama nani? Azichukue dhambi za nini? Kwa hiyo Kristo ndiyo mwanakondoo halisi, na Kristo alitimiliza unabii huo kwa kufa pale msalabani. Kitendo cha Yesu kufa msalabani mwaka ule wa 31 AD ilikuwa ni kutimiliza ama ni kukamilisha kazi katika ua wa nje. Maana baada ya Kristo kufa msalabani tutaona huduma yake inahama na kuingia sehemu nyingine. Na jambo la pekee nataka nikueleze ya kwamba kila Kristo anapohama katika huduma yake, anapohama kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, kanisa jipya linazaliwa. Wakati anaanza kazi katika ua wa nje, kanisa la Agano la Kale lilizaliwa kuanzia kanisa la Adam. Haleluya! Na wakati anapohama katika mwaka 31 AD, wakati Yesu anakufa pale msalabani, kitu gani kilitokea?
Mathayo 27 fungu la 50 mpaka 51. Biblia inasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akatoa roho yake, na tazama pazia la nini? Pazia la nini wapendwa? Pazia la hekalu likapasuka vipande vingapi? Je, siku hiyo ilikuwa ni siku ya kufungua pazia? Hapana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Haikuwa siku ya kufungua pazia. Maana siku ya kufungua pazia ilikuwa ni mwezi wa saba wa Kiyahudi, sio mwezi wa kwanza. Na hivyo pazia limepasuka. Maana yake nini? Maana yake Yesu anatangaza huduma inahama toka patakatifu pa duniani na inahamia patakatifu pa wapi? Haleluya. Na hivyo Kristo akaingia katika patakatifu pa mbinguni, alivyokufa akapaa, alivyoenda mbinguni akaanza huduma yake, sio tena kutoka katika ua wa nje, bali akaanza huduma yake katika patakatifu. Katika nini? Sasa kumbuka hekalu lina sehemu mbili, patakatifu na patakatifu pa pataka. Kristo aliingia patakatifu lini? Mwaka gani? Nimetoka kusema pa muda si mrefu. Kristo alikufa mwaka gani? 31 AD. Alipaa kwenda mbinguni mwaka gani? Kuna mtu anasema 34. Alipaa 31 AD hiyo, maana Kristo alipaa siku 40 baada ya kufufuka kwake. Sawa? Na alivyopaa zikapita siku 10, ikawa sikukuu gani? Ya Pentekoste. Kwa hiyo Yesu alipaa mwaka gani? Nataka tuitaje wote. Akapaa mwaka gani? Kwa hiyo mwaka 31 AD Yesu alivyopaa ndio akaingia katika patakatifu pa hekalu gani? Pa hekalu la wapi? Pa hekalu la wapi? La mbinguni. Mambo haya ni marahisi, ni magumu? Ni marahisi. Yaani kama unaandika na kufuatia ni marahisi. Ndio maana Mungu akaweka huduma hii sehemu ngapi? Yaani hata mtoto aelewe ua wa nje, patakatifu, patakatifu papa. Hata mtoto mdogo anaweza kufanya nini? Ngoja nikuulize, hivi simu yako ikisumbua, wale wa baba walio na watoto, simu yako ikisumbua unampa nani akutengenezee? Si mtoto wako? Kama una kompyuta umechanganya changanya mambo hapo, kitu kikajiloki, wa kwanza nani kumtafuta akusaidie kabla hujaenda kwa fundi? Mtoto wako. Unaangalia TV, umejichanganya hapo, umefuta chaneli zote, kabla ya kutafuta fundi kwanza unamconsult nani? Mtoto wako. Kama watoto wana hekima na wana maarifa ya mambo ya duniani, unafikiri kwa nini tusiwaombee tukawafundisha wakawa na hekima na maarifa ya mambo ya mbinguni? Kwa hiyo Mungu ameweka sehemu tatu tu kukava mpango mzima wa ukombozi, iwe rahisi kufanya nini wapendwa? Kueleweka. Nimewaambia huduma zilianza katika ua wa nje, Adamu na Hawa walipotenda dhambi na kutoa kafara ya kwanza. Yesu aliingia katika patakatifu pa mbinguni, sio patakatifu sana, sio patakatifu pa patakatifu, patakatifu katika chumba cha kwanza. Mwaka gani? Alivyopaa wapi? Good. Nina darasa zuri. Biblia inathibitisha Waebrania 4:14-15, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi.
Ilionekana sanduku la nini? Ilionekana sanduku la nini? Sanduku la agano lilikaa wapi? Amen, haleluya. Hebu jipeni amina. Amina. Mnastahili pongezi. Sanduku la agano lilikaa patakatifu patakatifu. Kwa hiyo hekalu linafunguliwa mbinguni. Yohana anatazama, haoni pazia, anaona sanduku la agano. Katika fungu la Kutoka 26:33 ni fungu linaloelezea kwamba sanduku la agano lilikaa patakatifu sana, patakatifu patakatifu. Katika Ufunuo 14:6 na 7 vinatuambia nini kinafuatia baada ya hekalu kufunguliwa. Ufunuo 14:6 na 7, kisha nikaona malaika mwingine akiwa katikati ya mbingu mwenye injili ya milele akihubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, kabila, jamaa na lugha, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya Ni lini hekalu lilifunguliwa mbinguni? Tayari tunajua kwa huduma za Waisraeli hekalu ilikuwa inafunguliwa mara moja kwa mwaka, chumba cha patakatifu sana, na iliitwa siku ya upatanisho. Lakini pia siku hiyo iliitwa siku ya kutakasa patakatifu. Sasa ni lini siku hiyo ama ni lini unabii umetimia? Mwanzo niliwaambia mwaka 1844. Sasa tunaweza tukaiprove kutoka katika Biblia. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 9 mpaka la 10 inatuonyesha mandhari ya hukumu mbinguni. Yaani baada ya huduma ya patakatifu kuanza, tunaonyeshwa huduma ama kinachofuatia ni hukumu, ambapo Mungu mwenyewe ndiye hakimu, na hukumu hiyo inafanywa kwa kutumia vitabu. Sasa lini huduma hiyo ilifanyika? Na katika siku ya upatanisho, kumbuka tuliangalia kutoka katika wana wa Israeli, siku hiyo iliambatana na hukumu, maana wale wote ambao hawajaweka matendo yao sawa, baada ya hukumu kupeleleza na muda kupita wakashindwa kujichunguza, walikatiliwa mbali. Na hivyo katika wakati huu hukumu hiyo inapoanza, tunajua hukumu hii itakuwa na sehemu mbili: hukumu kwa wafu, hukumu kwa wahai. Kwa sababu huduma hii haikuanza mwaka 31, ilianza mwaka 1844. Tutaliprove hili. Yesu alianza na kuhukumu watu waliokufa tangu Adam watakatifu, tangu Adam mpaka wote ambao waliendelea kufa kabla hajaanza hukumu kwa watu wa hai. Tutaangalia kuthibitisha katika Biblia, maana hukumu hiyo ilihitimishwa kwa ondoleo la dhambi, yaani kutakaswa patakatifu, na kuhani anatoka katika chumba kile, na dhambi zinawekwa mbali na watu wa Mungu, wasiotubu wanafungiwa mlango wa rehema, alafu dhambi zinahamishwa kwa kondoo ama kwa mbuzi wa Azazeli. Sasa swali, lini huduma iliingia katika patakatifu sana mbinguni? Tumesema 1844. Je, inathibitika katika Biblia? Danieli 8:14 akamwambia hata nyakati za jioni, asubuhi na 2300 ndipo patakatifu patakapofanya nini? Patakatifu patakapofanya nini? Nisikilize vizuri. Neno kutakaswa patakatifu tunapolisikia linaanza kuring a bell kichwani kwamba kutakaswa patakatifu kwa Waisraeli ilifanyika mara moja kwa mwaka, ilikuwa siku ya upatanisho. Na hivyo Danieli anakuwa maona hapa ya kwamba huduma ya kutakasa patakatifu pa mbinguni itaanza baada ya miaka 2000 mia ngapi? 300. Tunasema kwa nini miaka kama ameandika siku? Biblia katika Ezekieli 4:6 nasema kwa mujibu wa nabii siku moja huhesabiwa nini? Kwa hiyo siku 2300 sasa miaka 2100. Cha msingi cha kuelewa hapa ni lini siku hizo zinaanza, ili tujue zinahitimishwa lini, tupate kuthibitisha kwamba mwaka 1844 ndipo Yesu aliingia katika patakatifu pa wapi? Patakatifu kule mbinguni. Danieli baada ya kuona maono yale
Pata tabu sana kutaka kuyaelewa, lakini hakuweza kuyaelewa ya somo letu hili la hukumu ya upelelezi. Biblia inasema akaniagiza akiongea nami akisema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Muda wa majuma 70, anaanza kumfafanulia sasa. Muda wa majuma 70 katika ile miaka 2300 umewekwa kwa ajili ya watu wako juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishirizia dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa Mungu anatumia approach hii. Siku 2300 anazigawa, anagawa majuma 70 na juma moja lina siku 7, 7 mara 7 49. Kwa hiyo anagawa miaka 490 peke yake, halafu anagawa miaka 1810 peke yake, ili kumsaidia Danieli kufanya nini? Na anamwambia miaka hiyo 490 ama majuma 70 yamewekwa kwa ajili ya taifa gani? Taifa gani? Wayahudi ama wana wa Israeli. Swali la msingi, majuma hayo 70 ama mwanzo wa miaka 2300 ulianza lini? Danieli 9:25. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu Hata zamani zake Masihi ajaye mkuu kutakuwa na majuma 7. Sasa malaika anaanza kumchanganulia hayo majuma 70 na anamwambia yanaanza na amri ya kutengeneza upya kitu gani? Yerusalemu. Napenda approach ya Mungu ya kufundisha. Kwanza kampa jumla miaka 2300. Halafu akaigawanya 2300 katika sehemu mbili, miaka 490, miaka 1810. Halafu ile 490 nao akafanya nini? Akaigawanya ili Danieli apate kufanya nini? Na anamwambia sasa itaanza na kuwekwa amri ya kujenga upya Yerusalemu. Kumbuka wakati huo Waisraeli walikuwa utumwani chini ya mamlaka ya Artashasta, wakati wakiwa katika utumwa wa enzi ya Waamedi na Waajemi. Na hivyo Mungu anamwambia amri ya kujenga Yerusalemu itakapotolewa, jua ya kwamba siku hizo zimeanza kuhesabiwa. Na kwa mujibu wa historia tunaambiwa amri ya kujenga upya Yerusalemu ilitolewa katika fungu hilo la Ezra 7:13 mwaka gani? Mwaka 450 na ngapi? Mwaka 400 na ngapi? 57. Amri ikatolewa. Kwa hiyo kutoka hapo tunaanza kuhesabu siku zetu 2000 na ngapi? Sasa hata usipojua makorokocho ya hapo katikati, wewe jua tu zinaanza kuhesabiwa lini na kwa mujibu wa fungu gani katika Biblia. Mwaka 457 ukijumlisha miaka 2300 jumlisha mwaka mmoja. Kwa nini tunajumlisha mwaka mmoja? Kwa sababu skeli inatoka negative kwenda positive. Katikati pale inaanzia ina sifuri, si ndio? Mstari wa muda si una negative 3, 2, 1, 0, alafu inaanza positive 1, 2. Ile sifuri haina thamani, lakini katika miaka hamna mwaka sifuri, si ndio? Ni mwaka huo. Kwa hiyo ukijumlisha hapo itakufikisha moja kwa moja 1844. Lakini ni muhimu kuelewa haya. Biblia inatuambia majuma 69 yaliwekwa kwa Wayahudi, na ya kwamba majuma hayo 69 ni majuma 69 ya kwanza yatakuwa kabla ya kuanza kwa kazi ya Masihi Mkuu, na Masihi Mkuu ataanza kazi mwaka 27 AD. Kwa nini? Luka 3:1-21 inatuambia katika mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio. Mwaka wa 15 kutawala kwa Kaisari Tiberio ilikuwa ni mwaka wa 27, ni mwaka ambao Kristo alibatizwa, ni mwaka ambao Kristo alianza kazi yake ya utume wapi? Duniani. Na unabii unatuambia Kristo atafanya kazi ama baada ya Kristo kufanya kazi kutakuwa na miaka 7 ya mwisho, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma. Juma moja lina siku ngapi? Siku moja kwa unabii ni miaka mingapi? Kwa hiyo juma moja ni miaka mingapi? Lakini anasema kwa nusu ya juma atakomesha sadaka ya dhabihu, kwamba katikati ya miaka ile 7, miaka mitatu na nusu, Kristo atakufa msalabani na hivyo kukomesha ile huduma ilikuwa inafanywa kila siku. Kwa hiyo unabii tunapoangalia skeli yetu, juma moja miaka 7, tunaangalia miaka mitatu na nusu, Kristo anakufa msalabani mwaka 31 AD. Alafu miaka mitatu na nusu iliyobaki ilikuwa ni injili kwa Samaria, maana Biblia ilisema hubirini injili kwanza Samaria, hubirini injili kwanza kwa Israeli, kwa Yerusalemu, alafu ndipo mwende wapi? Na baada ya miaka mitatu hiyo na nusu ilifika mwaka 34 AD ambapo kitu gani kilitokea? Kuuawa kwa nani? Kwa Stefano. Kwa Stefano alivyouawa, injili ikaanza kuenea katika mataifa mengine. Mitume wakaanza kutoka Yerusalemu wakaanza kwenda sehemu zingine kuhubiri injili. Biblia inatuambia miaka hii iliwekwa kwa ajili ya Wayahudi. Sasa pointi ya msingi, ni dakika kama 5 zimebaki za mwisho. Pointi ya msingi ambayo ilinifascinate, Biblia inatuambia Yesu alikufa siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Je, unajua siku hiyo ilikuwa ni siku gani katika siku za Wayahudi? Biblia inatuambia katika kitabu cha Kutoka 12 fungu la 2 mpaka la 3. Utalisoma kwa muda wako na utasoma Kutoka 12 fungu la 6. Biblia inatuambia siku hiyo ndipo ambapo wana wa Israeli walichinja mbuzi wa Pasaka, ama walichinja kondoo wa nini? Wa Pasaka, tena muda ule ule jioni ya saa 9 mchana, na Yesu akafa muda ule ule saa 9 ya jioni.
Na ninataka nikueleze mambo ya ajabu yaliyotokea siku hiyo. Kuhani alikuwa anamwandaa kondoo ili kufanya ile huduma. Saa 9 Yesu anakufa. Haikuwahi kutokea kondoo kutoroka. Kondoo akachoropoka, akakimbia, akimwambia bye bye, mimi kazi yangu imeisha, sasa hivi tumieni kafara ya nani? Haleluya. Na hivyo nimependa nikueleze pointi hiyo kwa makini. Na hivyo sasa Yesu, Injili miaka 490 ndio inaisha mwaka 34 AD. Alafu hapo inaanza miaka ya mataifa na inakwenda kutoka mwaka huo ukijumlisha miaka iliyobaki miaka 490 ukitoa 2300 unapata miaka 1810, na miaka hiyo inatufikisha mwaka 1840 na ngapi? 44, ambapo Kristo anaingia katika patakatifu sana pa mbinguni. Tumeithibitisha katika Biblia. Na hivyo sio fundisho la kutunga kwamba Wasabato fundisho la patakatifu ni la kutunga. Limo katika nini? Katika Biblia. Na hivyo Yesu anaingia patakatifu sana pa mbinguni mwaka gani? Nataka kila mtu aseme mwaka gani? Mwaka 1840 na ngapi? Sehemu ya patakatifu sana ni sehemu ya ngapi ya mpango wa ukombozi? Ni ya kwanza, ni ya mwisho? Kwa hiyo Yesu sasa hivi tunapoongea yupo katika sehemu ya mwisho ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Haleluya. Muda si mrefu hatakaa sana katika chumba hicho, atamaliza huduma yake. Kesho tutaendelea kutoka hapa sehemu ya pili. Biblia katika Ufunuo 14 fungu la 6 kuanzia la 6 inatuambia Kristo anapoingia katika patakatifu, saa ya hukumu imekuja, ama hukumu ya upelelezi. Swali la kwanza ambalo tutajiuliza, hukumu hii ni ya namna gani? Swali la pili tutakaojiuliza, hukumu hii itaanza na kina nani? Tumeshajua hukumu hii ilianza mwaka 1840 na ngapi? Hukumu hii inaanza na kina nani? Lakini swali la tatu tutakaojiuliza, hukumu hii itaendeshwaje? Swali la nne, je, ni lini hukumu hii itahamia kwa wahai? Kwa sababu tutaona katika Biblia na katika unabii hukumu hii ilianza na watakatifu waliokufa. Sasa lini itahamia kwa kuishi? Nisikilize vizuri hapa. Hukumu inaendelea hivi sasa mbinguni, inafanyika kwa wafu. Na Kristo alivyoanza huduma alianza na Adam na Hawa, watu wa kwanza, watakatifu wa kwanza kuishi. Kwa akaendelea kuendelea kuendelea, watakatifu walioishi zama zote mpaka atakapohamia katika wahai. Na hata leo mtu anapokufa, Biblia inasema katika Waebrania, na baada ya kifo kitu gani? Hukumu. Kama mtakatifu akifa, jina lake muda wowote linatajwa katika mahakama ya mbinguni, hukumu inafanyika, aidha anatiwa muhuri ama anakuwa mtu wa kupotea milele. Kwa hiyo tutaangalia hili vizuri, itahamia lini kwa wahai. Lakini swali la mwisho na la msingi, tutasimamaje hukumuni? Wana wa Israeli walikuwa wakifanya nini katika siku ya upatanisho? Na sisi tunapaswa kufanya nini tunaoishi katika siku hii halisi ya upatanisho ukiendelea mbinguni? Mungu awabariki sana.